Hello champions, karibu katika siku ya leo, na leo nahitaji ni share na wewe jinsi ya kupima mchango wako katika hii dunia. Utawezaje kupima mchango wako kwenye hii dunia? Lakini kabla ya hapo, ngoja nikupe siri moja. Hakuna mtu ambaye amewahi kufanikiwa duniani bila kuwasaidia watu. Na tukienda direct kwenye biashara ambayo tunaifanya, network marketing, tunasema kwamba tunafanya vitu viwili. Kitu cha kwanza tunatumia na kuuza bidhaa, lakini kitu cha pili tunajenga timu ya mawakala wengine. Sasa swala la kutumia au kuuza bidhaa, watu wengi wanalichukulia swala ambalo kwamba lazima auze sana bidhaa, auze bidhaa nyingi sana ndio aingize pesa nyingi sana, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu watu wana follow kwenye network marketing au anapenda kampuni fulani labda kwa sababu ameona bidhaa zake ni nzuri au amesoma vision au mission yake. Lakini linapokuja swala la mafanikio kwenye network marketing litategemea na vitu hivi ngapi? Viwili. Bidhaa kuwa nzuri haikusaidii chochote kuingiza pesa kama hautouza hizo bidhaa. Kwa bidhaa hizi ni zikishakuwa nzuri, ili zianze kukunufaisha lazima uanze kuzitumia na uanze kuziuza. Na ukihitaji mafanikio makubwa zaidi, uanze kujenga timu ya mawakala. Sasa swala la product kwenye network marketing, swala la kutumia au kuuza product, unaweza ukatumia tu product alafu ukajenga timu ya mawakala na ukaingiza pesa nyingi sana bila hata kuuza. Lakini watu wengi wanapofikiria kuongeza pesa nyingi, kuongeza bonus zao, kukuza paycheck zao, huwa wanafikiria kuuza sana, kitu ambacho sio kweli. Wanajifikiria kuuza sana wao, wanajifikiria kufanya sana wao, tofauti na mfumo unavyotaka. Mfumo unachotaka hivi, badala ya wewe kuuza sana, badala ya wewe kufanya sana, wasaidie watu wengi wafanye kidogo kidogo. Kama ni kutumia bidhaa, watumie kidogo kidogo. Kama ni kuuza, wauze kidogo kidogo. Kama ni kujenga timu, wajenge nao timu. Ndipo utaweza kuingiza pesa zako nyingi, kwa sababu katika tunasema kwamba your paycheck is directly proportional to people you are helping, kwamba paycheck yako au bonus yako ni sawa, itakuwa sawa na jumla ya watu ambao umewasaidia kutumia bidhaa au kufanya biashara au kuuza bidhaa. Maana yake nini? Ukiona bonus yako ni ndogo, pesa yako unayoingiza ni ndogo, jua kwamba hata watu ambao unawasaidia ni wachache sana. Kwa hiyo namna ya kupima mchango wako kwenye industry ya network marketing, namna ya kupima mchango wako kwenye dunia, tunaangalia ni watu wangapi ambao umewasaidia. Kwa sababu kuna msemo unasema hivi, we succeed by helping others succeed. Na kuna msemo mwingine unasema hivi, you will get what you want if you help enough people get what they want. Maana yake nini? Hauwezi ukafanikiwa bila kuwasaidia watu wengine. Lazima wawepo watu ambao unawasaidia, na watu unaowasaidia wanapokuwa wengi zaidi, hata nafasi yako kufanikiwa inakuwa kubwa zaidi. Kwa linapokuja swala la kuongeza kipato kwenye network marketing, unachotakiwa kufanya ni nini? Ni kufikiria kuwasaidia watu wengi. Automatically kipato chako kitaongezeka. Wasaidie watu wengi kutumia bidhaa, wasaidie watu wengi kujenga mfumo wa biashara. Ukiwa na watu watano ambao wanaingiza milioni 1 mpaka milioni 5 kwa mwezi, maana yake nini? Wewe utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuingiza milioni 10 kwa mwezi. Ukiwa na watu watano mpaka 10 ambao wanaingiza milioni 10 kwa mwezi, utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuingiza zaidi ya milioni 20 kwa mwezi.
Kwa hiyo ukubwa wa paycheck yako, ukubwa wa bonus yako utategemea na idadi ya watu ambao umewasaidia. Watu wengi, networkers wengi sana, wanapofikiria kuongeza bonus zao, they always think to work on themselves. Wanafikiria kufanya kazi wao wenyewe, kuongeza mauzo wao, yani wanajifikiria wao badala ya kuwafikiria watu wengine, kwa sababu utakapowasaidia watu wengine automatically paycheck yako na yenyewe itakuwa automatic. So your paycheck is in direct proportion to your contribution to other people. Hivi ndivyo tunaweza tukapima mchango wako kwenye hii dunia. Hatuupimi kwa wewe kujituma sana, wewe kufanya kazi sana. Hapana, tunaupima kwa umewasaidia watu wangapi, umegusa maisha ya watu wangapi. See you guys, tukutane katika siku ambayo inafuata. Assignment ambayo nakupatia ni hii hapa. Kaa ujiulize, unahitaji kuwasaidia watu wangapi, kuingiza kiasi gani ili wewe uingize kiasi fulani cha pesa. Unapofikiria kuingiza milioni 1 kwa mwezi, fikiria unahitaji kuwasaidia watu wangapi kuingiza 500,000 kwa mwezi. Unapofikiria kuingiza 500,000, jiulize unahitaji kuwasaidia watu wangapi waingize milioni 1 kwa mwezi. Unapofikiria kuingiza milioni 10 kwa mwezi, kaa chini ujiulize unahitaji kuwasaidia watu wangapi waingize milioni 5 5 kwa mwezi. Hiyo ndiyo mindset ambayo unatakiwa kutembea nayo, ambayo itakusaidia ku increase, kuongeza paycheck yako. See you guys, tukutane katika video ambayo inafuata.